Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 16 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno la leo, na jina lako litukuzwe, maana utadumu kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mpatanishi mwenye nguvu zote. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ile aya 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Katika hukumu, matumizi ya kila talanta yatachunguzwa kwa kina na kikamilifu. Je, tumeboresha na kuongeza fursa na nguvu tulizopewa na Mungu katika mikono yetu, mioyo yetu na akili zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya mibaraka kwa ulimwengu wote unaotuzunguka? Je, tunatumiaje muda wetu, kalamu yetu, sauti yetu, pesa yetu na mvuto wetu? Tumefanya nini kwa ajili ya Kristo katika kuwasaidia watu maskini, watu wanaoteseka, wajane na yatima? Mungu ametufanya kuwa ghara ya neno lake takatifu. Tumefanya nini kupitia nuru na ukweli tuliopewa kuwafanya watu wawe na hekima kwa ajili ya wokovu? Hakuna faida yoyote kukiri tu kuwa unamwamini Kristo. Upendo unaooneshwa kwa matendo tu ndio unaohesabiwa kuwa upendo wa dhati. Hata hivyo, ni upendo pekee ambao katika macho ya mbingu unalifanya tendo lolote kuwa la thamani. Jambo lolote linalofanywa kwa upendo, hata kama litaonekana kuwa dogo katika makadirio ya wanadamu, linakubaliwa na kuzawadiwa na Mungu. Uchoyo uliojificha kwa wanaume na wanawake unafunuliwa katika vitabu vya mbinguni. Humo kuna kumbukumbu ya wajibu ambao haukutimizwa kwa wanadamu wenzao, wa kusahau madai ya Mwokozi. Humo wataona ni mara nyingi kiasi gani walimpatia Shetani muda, akili na nguvu ambazo ni mali ya Kristo. Kumbukumbu ambazo malaika wanazipeleka mbinguni ni za kuhuzunisha sana. Viumbe wenye akili wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo wametekwa na shughuli za ukusanyaji wa mali za ulimwengu huu, au wamegubikwa na starehe na raha za kidunia. Pesa, muda na nguvu vinatolewa kafara kwa ajili ya kujionesha na kutimiza tamaa zao binafsi. Lakini wanatumia muda kidogo sana kwa ajili ya maombi, katika kuchunguza maandiko matakatifu na katika kunyenyekeza roho na katika kuungama dhambi. Shetani anabuni mikakati isiyokuwa na idadi kwa ajili ya kuteka akili zetu ili zisijishughulishe na ile kazi ambayo tulipaswa kuijua kikamilifu zaidi kuliko kazi zingine zote. Mdanganyifu mkuu anazichukia kweli muhimu zinazofunua kafara ya upatanisho na mpatanisho mwenye nguvu zote. Anajua kuwa kwake yeye mafanikio katika mambo yote ni matokeo ya kuhamisha akili za watu na kuziweka mbali na Yesu na ukweli wake. Watu watakaokuwa na sehemu ya manufaa ya upatanisho wa Mwokozi hawapaswi kuruhusu kitu chochote kuingilia wajibu wao wa kukamilisha utakatifu katika kicho cha Mungu. Saa za thamani badala ya kutumiwa kwa kuponda raha, kufanya mambo ya kujionesha au kufanya mambo ya kupata kipato, zinapaswa kuwekwa wakfu kwa ajili ya kujifunza neno la ukweli kwa juhudi na maombi mengi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, nikiwa najua au nikiwa nimekusudia, ninatoa sehemu ya nguvu zangu na kuziwekeza katika kazi ya Shetani? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.